Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja wakati huu ambapo basi Mungu ametuwezesha, ndio hii wiki inakamilika. Ni Mungu mwaminifu. Naam, karibu tupate kuenenda kwa pamoja hii leo. Tutakuwa tunasoma katika kitabu cha Waamuzi sura yake ikiwa ni ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kifungu si kirefu sana lakini kirefu kidogo. Judges chapter 11 verse 1 to verse 10. Waamuzi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 10. Naam, maandiko yanasema vipi? Na ili nikupe muda basi ufungue kidogo, nikumbushe tu kwamba hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, itakuwa vizuri. Naomba hivi kwamba kama hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click tu hapo kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, lakini si lazima. Kama your Gmail is active katika gadget ambayo unatumia, then it's okay. Then baada ya pale click notification bell, kuna alama ya kengele iko pale. Hapa juu kuna link, just highlight the link, copy and share, weka kwenye status na kadhalika. Alafu hapa chini kuna comment section, sema amen, ujumbe kama basi umekubariki, au maoni yoyote au comment yoyote, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nitakuwa nazidi kujuza zaidi vile ambavyo unaweza wasiliana nami pale baada ya mahubiri haya. Naam. Katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari. Biblia inasema mpiganaji hodari aitwaye Yeftha, mwana wa mama mmoja malaya, na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine kwa mke wa pili wake wa halali. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Yeftha kutoka nyumbani, wakimwambia, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Basi Yeftha akawakimbia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Naam, yani watu ovyo tu walikuwa wanaungana naye. Yani ukiangalia vizuri alikataliwa na ndugu zake. Unajua, in an African setup, kabla tumalizie kusoma pale, maana tufika mstari wa 3, utapata kwamba mtoto anakuwa ni kama urithi anapata kutoka kwa babake, baraka anapata kutoka kwa babake. Kwa hivyo huyu mtoto alikuwa anaishi kwa baba yake, lakini ndugu zake wanamwambia huna haki, na wakamfukuza. Huna haki kwa baba yako. Unajua, angekuwa ni ameolewa na mama yao wangesema, lakini sasa ni mtoto wa kahaba eti. Haya, na mstari wa 4, baada ya muda fulani Waamoni waliwashambulia Waisraeli wakati vita vilipopamba moto. Wazee wa Gileadi wakaenda kumleta Yeftha kutoka nchi ya Tobu, wakamwambia, njoo utuongoze katika vita vyetu na Waamoni. Lakini Yeftha akawaambia hao wazee wa Gileadi, je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Kwa nini mnanijia sasa mkiwa katika taabu? Hao wazee wa Gileadi wakamwambia, ndiyo maana tumekujia ili uende nasi kupigana na Waamoni, nawe utakuwa kiongozi wetu na wa wakazi wote wa Gileadi. Yeftha akawaambia hao wazee wa Gileadi, kama mkinirudisha nyumbani kupigana na Waamoni, halafu Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwangu, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Wale wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi kati yetu, hakika tutakufanya kama ulivyosema. Yeftha akafuatana, of course tutaendelea pale pate kujua mengi zaidi. Naam, kile ambacho naangalia pale, of course najaribu kuangalia ni hadithi ya Yeftha. Yeftha alizaliwa na mwanamke kahaba. Ndugu zake ambaye aliona ni familia, unajua si yeye alichagua kuzaliwa na kahaba. You know, there are things that happen to us. Tunapata kwamba we don't have control over it. Kama Yeftha hakuwa na control, yes, hakuchagua kwamba azaliwe na kahaba, lakini ndio hao ndugu zake wanamkataa. Na kwanza jambo lingine ambalo naangalia pale, mtu akizaliwa na kahaba, is it printed kwa forehead kwamba huyu ni mtoto wa kahaba? Does it make him or her Less of a human being than any other person? No. Sijasema kwamba uende utembee upate mtoto na kahaba, lakini kila mmoja anasema pale ni kwamba Mungu ameruhusu Yeftha kuishi. Lazima angekufa. Hata huyo kahaba si angetoa mimba. Ni kahaba tu, so angetoa mimba, lakini hakutoa. Ama alijaribu ikakataa. Kwa hivyo Yeftha amezaliwa. Alafu baada ndio yeye anakataliwa. Naanza kufikiria maybe huyu kahaba, maana ni kahaba, hakutaka azae mtoto. Lakini ikafanyika tu. Kwa hivyo kukataliwa labda kulianzia hapo. Akataliwa labda, nafikiria tu maybe alitaka kumtoa na ikashindikana, sijui. Hayo ni mawazo yangu. Kwa nini? Kwa sababu mtu kama ni kahaba, a lady who is a prostitute, biashara yake ni ukahaba. Kwa hivyo akipata mimba kuna wakati kipindi fulani itamharibia kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu utapata anahitaji kuendelea na biashara zake za ukahaba, lakini ndio yako na ujauzito, itabidi afike mahali apate mtoto, alee mtoto kwanza, ndio aendelee na kazi yake. Ni ruhusu tu niite kazi yake for lack of a better word. Kwa hiyo basi, kwa njia nyingi tunaona kwamba kuna uwezekano kwamba hakutaka hii mimba. So lakini kwa njia moja au nyingine ikashindikana tu, ikabidi mtoto azaliwe. I don't know how, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo Mungu aliruhusu mtoto aweze kuzaliwa. Kwa hivyo ilipoendelea pale, ndio ameshazaliwa, amepelekwa kati ya ndugu zake. Samahani, napenda maji. Naam. Amepelekwa kwa ndugu zake, na ikawa kwamba ndugu zake wakafika mahali, ilipofika wakati wa urithi, Lebanon wakati mwingine wamekuwa kubwa, wakasema huna haki kurithi hapa wewe, tafuta kwenu, wewe ni mtoto wa mama mwingine. Sasa hata akiwa mama mwingine, si baba yake ndio huyu. Naam. Kwa hivyo akakataliwa kabisa, akakataa, akasema you can't inherit anything. Mpaka akafika mahali akaona kweli sitakiwi. Unajua akufukuzaye akwambii toka. Mtu ambaye anaweza kunyima mahari, hata akifika mahali aone ni kama wewe ni stumbling blocks, anaweza kuua. Kwa hivyo basi nafikiri akaogopa, akaona hapa ni no go zone. Kakanyaga kubwa. Kanyaga kubwa, akienda kule watu ambao wanakaa na marafiki zake ni wajinga wajinga tu, watu ambao wamechapa chapa tu, hao ndio walikuwa marafiki zake sasa. Kwa sababu hana kakitu, hana mtu. Ikabidi tu. Lakini ukifika pale mwisho unapata kwamba vita vikatokea. Mungu naye ni nani? Akasababisha vita vikatokea. Nikawa basi taifa la Israeli pale wameanza kulemewa. Wazee wakaona hapana, yule ambaye ni shujaa katika vita ni Soas, tumtafute. Hao ndio wakati familia ya kina Yeftha walimkataa. Of course najua walipitia kwa wazee wakasema huyu atakani hapa, huyu si mtoto wa bla bla bla. Na wazee wakakubali wakasema ni sawa. So unaona wakakubali wakasema ni sawa. So baada ya kukubali wakasema ni sawa, umefika wakati ambapo basi wanamhitaji Yeftha. Yeftha, twakuhitaji. Wakakuja wakamwambia Yeftha, tunakuhitaji. Yeftha kwanza akaringa akasema si mlinifukuza. Na akafika mahali akaona okay, maybe this is an opportunity. Akapata hekima. Akawaambia na mkiniweka kiongozi wa jeshi, alafu niende Mungu awaweke mikononi mwangu, yani twende tupate ushindi, bado mtanifukuza? Sasa akasema atakufukuza kabisa, vile ambavyo umesema, Mungu ni shahidi, hatakufukuza, utabaki. Wow. Akawa sasa ameshamaliza. Kuna vile tu Mungu anaweza akakutetea. Kuna watu wanaweza kukataa, lakini Mungu akaingilia hali na akakutetea. Naona Yeftha alitetea watu na Mungu. Hivyo tu. Inanikumbusha mambo mengi. Nakumbuka kitambo fulani wakati niliokoka nikiwa high school. Then baada ya kutoka high school nimekuja, tumetulia kidogo na nikawa niko nyumbani. Unajua umeokoka, umetoka shule, bado uko ile mamioto. Lakini baba mzazi akaona mtoto anaenda mbio sana. Akasema hapana, wewe cha kufanya ikifika Sunday of course kuna mambo mengi, na akawa ananizuia kwenda kanisani. Anataka niende pale yeye anataka. Na nikahisi hapana, hapana. So ikafika wakati ikifika Sunday mfanyikazi anapewa off, yule ambaye anatusaidia kuchunga ng'ombe na kazi ya nyumbani anapewa off, ndio mimi nifanye kazi nisiende church. Yaani anakataa tu. Ni ile tu unakumbuka, unaona wazee wa miaka zile wanasema utafanya kile mimi nataka. Na si by kukubembeleza, ni by force. Kwa hivyo mzee akafanya hivyo. Wakati mmoja ili Mungu anitetee, akasababisha tu my dad, my own father, akawa na ugonjwa, akawa mgonjwa. Ugonjwa huo akajaribu kuangalia, haoni ugonjwa, na ni mgonjwa. Ukiangalia daktari, wakiangalia haoni ugonjwa. Aya, akaita watu wenye alikuwa anajua kanisa kule ambako walikuwa wanaenda, wakakuja wakamwombea, wakitoka hivi bado no change. Na Mungu akanipa tu hekima. Nikaita pastor wa kwangu wakati mmoja, nikaambia sister, tulikuwa naenda church na sister, kaita sister, kamwambia, akakuja na pastor na pastor na wazee wawili watatu hivi wa kanisa wakakuja.
Tukaungana, wakakuja jioni moja tu baada ya kazi, watu wakakuja nyumbani, tukapiga maombi siku hiyo. Baada ya kupiga maombi hivyo tu, na Mungu akaponya Father. He? Father akasema na nimesikia nimepona. Kuanzia hapo ndio nasema ni Mungu alinitendea. Kuanzia hapo Father alisema nimekuruhusu ukienda kanisani. Hivyo tu. Nimekuruhusu. Na si kwamba anakata Father, unajua kila mmoja anashangaza. Si kwamba Father alikuwa ni mwabudu shetani pasei useme ni mtu apendi kanisa. La ajabu ni kwamba kanisa, kuna kanisa hata huko nyumbani amewapatia shamba bure. Kuna kanisa alikuwa anaenda kanisani once in a while, si kila wakati, lakini kuna hata kanisa alikuwa amechukua shamba free of charge, amewagawia part of shamba yake. Kuna pale ambapo alikuwa amenunua shamba, amepanda miti, akakata miti a certain portion, akapatia kanisa free na hauzi. So si mtu anasema huyu alikuwa alikuwa bado anapenda tu Mungu kwa kiwango cha kwake, lakini imefika mahali shetani ameamua. So hapo it was not about my dad, it was about me. The devil was fighting me. So akatumia tu Father. So nikiangalia pale mwisho wa all of what happened, of course, ukiendelea pale utapata kutambua kwamba Yeftha naye ni Mungu alimtetea tu. So akabagain, akapiga akabagain, wazee akamwambia ni hivyo. Sasa napoendelea hivi naanza kutafakari hivi kuhusu mtu ambaye, naam, ni ombi langu kwamba Mungu akapate kutetea. Sijui ni kwa jambo lipi ambalo unapitia, mtetezi wetu akapate kutetea. Najua kuna mengi ambayo unapitia, lakini wacha Bwana Mungu akapate kutetea tu. Tunaye Mungu ambaye ni mtetezi, akutetee kwa njia yake tu. Najua labda ni kwa ndoa yako unapigana vita fulani, wacha Mungu akutetee. Najua labda ni kwa kazi yako unapigana vita fulani, Mungu akutetee tu kwa njia yake. Mimi Mungu alinitetea. Nafikiria labda ningeendelea hivyo, kwa sababu unajua niliokoka nilikuwa high school, nimezoea ile fellowship brothers na nini. Ukiota kitu naambia ndugu yako. Unajua sikuwa na tena simu, hakuwa mambo ya masimu siku hizo. So ukiota kitu naambia ndugu yako, mnaomba pamoja. Ukifika mahali mtu anapata ka word of knowledge, anapata ka ufunuo fulani, mnashare. So saa hizo nimefika mahali nimebaki wale wa ndugu tuliokoka na hawapo. So umebaki alone. Mungu alimtetea tu vile ambavyo alimtetea Yeftha, akamtetea Yeftha. Yeftha akapata kujua njia ndiyo hii. Basi nawe pia ni ombi langu wakati huo kwamba Mungu akutetee. Mungu akutetee in his own way. Be it in your marriage, be it in your health, be it where you work, be it in your family. Kuna watu ambao wanahitaji kutetea watu hata kwa familia. Mungu akutetee. Jehovah Lord akutetee wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo wapitia, lakini ombi langu kwamba Bwana Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. God bless you. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, semezana nami. Ni wapo ungependa kusemezana nami ili tuzidi kusemezana kwa pamoja. Tushuhudiane, tutiane moyo na zaidi pia tusapotiane kwa njia moja au nyingine. Basi tuombeane tu. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Narudia nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hiyo basi enenda pale, make sure umeweza kusemeza nasi tupate kuendelea kwa pamoja. Kwa hivyo unaweza piga simu, tuma SMS, WhatsApp na vile vile pia uwe baraka kwangu, itakuwa vema. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na Mungu aliyemtetea Yeftha akapate kutetea wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Yeftha aliyemtetea wakati huo akakutetea pia nawe leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.